معرفش ايه بيحصل لي لما بشوف عينيه، ما بقتش عارفة اقول له ايه، معرفش ليه خبت عليه، بضعف قوي وانا جنبه وبسلم عليه. كل.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu unanitazama hivi sasa uliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa tupo live kabisa mubashara bila chenga, na leo tumekuja hapa katika familia ya marhum shehe wetu kipenzi chetu kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shehe wetu Maalim Isa Muhammad Athmani Al-Amud. Naam, tumekuja kutembelea familia hii na tumekutana na mtoto wake hapa, shehe wetu marhum, na tutapata mambo mawili matatu kutoka kwake na changamoto gani ambazo anazipitia kiujumla, na pia tutajua mambo mengi zaidi katika hapa pia. Na leo hapa nimekuja kutembelea, nimepata kuona mambo mazito kabisa hapa katika madrasa hii, watu wakiwa wanafanya vita vikubwa vya mafunzo ya maulidi makubwa. Pia hapa leo tutapata maulidi hayo mwaliko kiujumla. Naam, karibu shehe wangu, tafadhali mashkura majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Isa Muhammad Uthman Al-Amud, mtoto wa marehemu Sheikh Isa Muhammad Uthman Al-Amud. Katika kuzaliwa mimi ni mtoto wa pili, baada ya dada yangu nafuata mimi, alafu atafuata wadogo zangu, na mimi ndo kwa sasa ndio mudiru wa Madrasatu Muhammadiyatul Qadiria almaarufu Al-Amud iliyoko hapa Bungoni, na mimi ndo mwenye jukumu la kuiendesha hii taasisi. Taasisi ni kubwa, lakini namwomba Mungu aweze kuniwezesha ili niiendeshe hii taasisi kama alivyokuwa akiendesha mwenyewe.
Naam, shehe, unaongoza taasisi hii kwa muda sasa, na changamoto gani ambazo umeweza kuzipitia mpaka hivi sasa ambazo unaziona kwa kweli inakuwa ni ngumu kiupande wako na unahitaji changamoto na unapata changamoto nyingi sana kiupande wako? Unaweza ukatueleza shehe wangu?
Naam, taasisi hii ukubwa wake kwa umri wangu kuiendesha ni ngumu sana, ngumu ngumu. Nikisema ngumu kwa maana ya ngumu, kwa sababu anayoyafanya aliyoyafanya almarhum Sheikh Isa Muhammad Uthman Al-Amudi ambaye ni baba yangu, kuvivaa vile viatu ni jambo gumu sana, sio kuvaa tu, hata kujaribu kuvaa pia ni ngumu kwangu, lakini kwa kadri za Allah na uwezo wake Allah na kudra zake Allah na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najaribu, walau kujaribu pia ni kugumu, lakini najaribu kuvivaa. Changamoto ni nyingi, ni kubwa, kwa sababu anayoyafanya yeye ni makubwa, aliyoyafanya ni makubwa, yani hakuna ambaye hajui amefanya nini kwenye dini, kwenye jamii, kwenye nyanja tofauti. Huyu mtu hawezi kuelezeka, yani hiyo ndo changamoto kubwa. Kukosekana kwake ni changamoto kubwa. Hakuna changamoto kubwa zaidi ya yeye kukosekana. Haya mengine kibinadamu tunaweza kujaribu kufanya kwa sababu yanajumuisha watu wengi, unaweza ukafata huyu ukafata huyu, jambo likawa, lakini kukosekana kwake ndo changamoto. Nafikiri hakuna changamoto kubwa zaidi ya hii, kwa sababu kwenye taasisi, mwenyekiti wa taasisi ambaye mwenyewe muasisi alipokea kutoka kwa baba yake na baba yake alitoka kwa baba yake mpaka kunifikia na mimi, yamepita mengi, lakini katika kusikia kwangu hakuna aliyefanya makubwa mengi kama yeye. Yeye mengi mengi, yani yeye alivyo, kumhadithia yeye unaweza ukamaliza siku leo usipate, kesho usipate, ukammaliza yeye, kwa sababu yeye kama yeye, ukizungumzia dini amesambaza, ukizungumzia jamii amefanya makubwa kwenye jamii. Ilifika kipindi Amana hospitali akikosekana kwenda walau siku moja, wagonjwa wanauliza shekhe, leo mbona hajaja shekhe? Yani ule umuhimu wake ni mkubwa kiasi hicho, wagonjwa mpaka kupendwa na wagonjwa wakuone sio jambo dogo. Hiyo ndo changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye taasisi, kukosekana kwa yeye Maalim Isa Muhammad Uthman Al-Amudi.
Naam kabisa. Naam, ndugu yangu unanitazama, umepata changamoto kubwa kabisa ni kukosekana kipenzi chetu marhum Sheikh Isa Muhammad Al-Amudi. Naam. Na pia leo nimekuja hapa kutembelea, nimekuta watu wakiwa katika mafunzo makubwa kabisa mazito ya maulidi haya ya mfungo sita. Sijajua tarehe ni tarehe ngapi wala ni mwezi wa ngapi kwa kizungu, lakini maulidi yatakuwa yanafanyika mwezi mfungo sita Ambayo ni Alhamisi ya kwanza ya mfungo sita. Pia tutapata tarehe kamili hapa na mwaliko kamili tutachukua leo hapa. Allahu akbar. Naam, Sheikh, maulidi haya yanafanyika tarehe ngapi, Sheikh wangu?
Insha Allah maulidi haya yako kwenye tarehe ya Kiswahili ambayo ndo tunasema ya Kizungu.
Naam.
Ni tarehe 28 mwezi wa 8, siku ya Alhamis baada ya salati al-Isha, ni sawasawa na mfungo 4 au mfungo 5 mwezi wa mfungo 6. Yani hiyo ndo tarehe rasmi ya shughuli itakayofanyika hapa, na maana yake kawaida ya tarehe hii shughuli hapa inakwenda kwa tarehe, haiendi tu. Yani Alhamis ya kwanza kwa Dar es Salaam shughuli inajulikana ni moja tu, Madrasatul Muhammadiyatul Qadiriya Al-Amud.
Naam, ndugu yangu mtazamaji unanitazama, umesikia kabisa kwamba maulidi haya ni makubwa kabisa ambayo yanafanyika jijini Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam, nchi ya Tanzania. Naam, maulidi haya ambayo yanafanyika hapa ni makubwa kabisa, yanafanyika Alhamisi ya kwanza mfungo sita, na tarehe tumesikia kiujumla, mwaliko mmealikwa Waislamu wote kabisa moja kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha daraja, habibu na shafiu na Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsherekee katika viwanja hivi vya Sheikh Isa Muhammad Al-Amudi marhumu wetu, Mungu amrahamu kwa alipo, amlaze penye wema peponi, amin ya Rabbi. Naam, tupo hapa pia tumepata kujua mwaliko hiyo ni tarehe 28 ya mwezi Mwezi wa nane.
wa nane.
Naam, tarehe 28 mwezi wa nane itakuwa ni Alhamis ya kwanza ya mfungo sita, ndio maulidi makubwa atakayofanyika hapa. Ratiba kamili nitawaletea ndugu zangu mnaonitazama, na pia shehe, kuna jambo jingine hapa nataka kujua, watu wanataka kujua kuelewa historia nzima ya Mwalimu Isa. Naona ni kubwa na tuweze tukaielezea wala tukaimalizia, lakini ndugu yangu unanitazama, kaa tayari, enjoy kabisa, na nitakuletea story yote ya Maalim Isa Muhammad Al-Amudi marhum, shehe wetu, Mungu amrahamu. Tutakuletea story yake nzima kuanzia utoto wake mpaka katika makuzi yake mpaka amefikia katika ushehe wake, ualimu wake wote. Story kwa ujumla itakuja ndugu yangu unanitazama, basi usijali wala usihofu, kaa tayari kwa kungojea story yetu ya Sheikh Isa Muhammad Al-Amudi. Basi pia kama hujapata kutusubscribe, kutushare, comment, fanya hivyo ili uweze kupata kuona video zetu nyingi mbalimbali mbali kabisa. Hapa leo nipo na mtoto wa Sheikh Isa Muhammad Al-Amudi ambaye ni Saida Isa Muhammad Athmani Al-Amudi. Tupo hapa katika madarasa hii na nyumba hii Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Tupo hapa na tumepata kumuona na kujua mambo mengi kutoka kwake zaidi. Basi ndugu yangu unatufuatilia, kaa tayari na stori nzima itakuja na maulidi hayo pia Al-Amudy TV tutakuwa tunachukua hapa kabisa mubashara, mutayaona kabisa ndugu zangu mnaonitazama. Naam, shehe, hapa jambo la zaidi kwa upande huu tunataka tumrehemu tu shehe wetu, tatia fatha hapo. Mungu amrahamu, alifanya kaburi lake leo min riyadhil janna, liwe viwanja peponi huko alipo ya Rabbi, maana yake mambo yake ni mazito na historia yake kiujumla inakuja. Shehe wangu hapo utatia dua kifupi, na nilikuwa nataka kupata kuwaona familia nyingine, sema mambo wamekuwa ni mengi, lakini ipo siku nitakuja kutembelea kuonana na wadugu zake wengine na wengine, ili tuweze kujua kabisa familia kiujumla ya Sheikh Isa Muhammad Al-Amudi. Naam, Sheikh, unaweza kumalizia kwa dua na fatha ili tuweze kufunga jambo letu.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Isa Muhammad Uthman, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Isa Muhammad Uthman, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil Isa Muhammad Uthman, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, basi ndugu yangu unanitazama, tumepata kuona familia kiujumla na vitu kadhalika, tumepata kusikia na pia tumepata kuona mwaliko. Na leo nimekuja hapa kama nilivyokuambia, nimeona madrasa ikiwa katika shamra shamra za kujiandaa na mambo ya kumswalia Bwana Mtume, kaswida kali hapa, na pia mtawaletea mambo yao muyaone katika maandalizi kabisa ya wanafunzi wakiwa wanapasha kujifunza kaswida zile alizoachia mzee wetu shehe wetu marhum Sheikh Isa Muhammad Al-Amudi. Basi usisahau channel yako pendwa kama unavyoiona ya Al-Amudy TV, mwongozo wa dini, imani na Uislamu, na ndugu yako mtangazaji ni Saddam Athman Muhammad Al-Amudi. Basi ndugu yangu, kama hujasubscribe fanya hivyo, share, comment, like account zetu zote ili uweze kupata mambo yetu mazuri mazuri mengi zaidi. Basi sina la ziada na kukuambia wa ala liqa.